Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wake sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee. Kawaida ya kipindi chetu katika siku kama ya leo yanaangalia mambo ambayo yanahusiana na maisha ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ikiwa kichwa cha habari chetu ni hadha huwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu au hadha huwa sayyiduna Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Huyu ndiye Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaangalia kuhusiana na wake zake na watoto wake. Kwanza tutaangalia mwanzo kuhusiana na wake zake, yani wake wa Abubakar radhiallahu anhu. Alikuwa na wanawake wangapi na alikuwa na wanawake hawa wote waliolewa, aliwaoa katika ujahilia ama katika Uislamu, na wake zake hawa waliishi naye vipi? Haya ndiyo maneno au ndio kipindi chetu ambacho cha leo inshallah taala tutakuja kuangalia moja baada ya nyingine. Qala Sheikh Muhammad Ridha rahimahullah, anasema Sheikh Ridha rehema na amani zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Tazawaja Abu Bakar fil jahiliya Qutayla binti Sa'd, kwamba anasema huyu Muhammad Ridha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu yeye kwamba tazawaja Abu Bakar fil jahiliya Qutayla binti Sa'd, alimuoa huyu mwanamke anaitwa Qutayla binti Sa'd katika zama za ujahilia. Fawaladat lahu Abdullah wa Asmaa, kisha mwanamke huyu akamzalia yeye Abdullah na Asma. Huyu mwanamke ndo wa kwanza kabisa ambaye Abubakar radhiallahu anhu alimuoa katika maisha yake. Akaoa huyu mwanamke akamzalia watoto wawili ambao ni Abdullah na Asma. Amma Abdullah fa innahu shahida yawm at-Taif ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah huyu alifariki katika vita vya jihadi au alikufa shahidi katika siku ya Taif pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita hivi. Wabaqiya ila khilafati abihi. La, amma Abdullah fa innahu shahida yawma at-Taif, alipigana vita katika siku ya Taif pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani vile vita vilikuwepo, huyu sahaba ambaye anaitwa Abdullah mtoto wake Abubakar pia alihudhuria akapigana, lakini hakufariki kama vile tulivyotangulia mwanzo. Lakini bakia ila khilafati abihi, alibakia mpaka kwenye khalifa au khilafa ya babake. Yani aliishi muda mrefu sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofariki, akapata babake akawa kiongozi pia. Yani mtume ni mtume wakati ule, akapigana katika vile vita vya Taif na akaishi mpaka babake akawa kiongozi wa Waislamu. Huyu ni Abdullah ibn Abi Bakar. Wamata fi khilafatihi, kisha akafa katika siku za khilafa. Wakati Abubakar anaendelea na uongozi wake, kijana wake huyo akafa ndani ya khilafa yake. Wataraka sab'ata dananir, aliwacha dinar 7 wakati amekufa huyo Abdullah bin Abi Bakar. Fastaktharaha Abu Bakr, zile dinar alizoziwacha Abubakar akazikuza, yani kama kuziongeza kifanya biashara na kuziendeleza zaidi. Waulida li Abdullah Ismail, ule Abdullah alipokuwa ameoa pia yeye, ambao ni kijana Abubakar wa kwanza radhiallahu anhu, alivooa akazaliliwa ama akazaliwa mtoto wake anaitwa Ismail, famata, kisha yule mtoto akafa. Wala aqiba lahu, wala baada ya yule mtoto kufariki hakuna mtoto mwingine tena alipata. Wa ama Asma huyu fahiya dhatu nitaqain, huyu ndio Asma ambao ni mwenye mikanda miwili, anaitwa dhatu nitaqain. Kwa sababu ya nini? Allati qat'at qit'at min nitaqiha, yeye ndiye alikata kipande cha mkanda wake alikuwa ameufunga katika kiuno chake. Farabatat bihi ala fammi safarati fil jarab allati suni'at li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Alikata mkanda wake ilikuwa amefunga kwenye kiuno chake, akaukata vipande viwili na akaufunga nao yule mnyama aliandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kupanda kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Akaitwa Dhatu Nitaqain, mwenye mikanda miwili, Asma bint Abi Bakar radhiyallahu anha. Wa Abi Bakrin inda qiyamiha bilhijra, yani wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka kwa mnyama wake pamoja na Abi Bakar wakati wanaenda hijra. Wabidhalika sumiyat Dhatu Nitaqain, kwa hivyo aliitwa Dhatu Nitaqain, mwenye mikanda miwili. Wa hiya asannu min Aisha, yeye ni mkubwa kuliko Aisha. Asma ni mkubwa wake Aisha radhiyallahu anha. Wa kanat Asma ashja'u nisaa alislam, alikuwa ni mshujaa mno katika wanawake wa Kiislamu. Asma alikuwa ni mwanamke mwenye shujaa sana. Wa athbatuhunna jashan, na alikuwa mwanamke mwenye roho thabiti, mwenye moyo thabiti kabisa. La tatazaza, hatingisiki kabisa mwanamke huyu katika sala la dini ya Kiislamu. Kumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama, yeye anakuwa na thabati na kuweza kukata mkanda wake na kufunga nao yule kile kipando ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kutumia kuenda kugura kutoka Makka kwenda Madina. Wa adhamuhunna tarbiyatan lilwaladi ala shahamati, na alikuwa ni miongoni mwa wanawake waliokuwa katika hali ya juu zaidi katika ulezi, hali ya juu zaidi katika ulezi ya kulea watoto wao katika hali ya ashahama, katika hali ya heshima zaidi. Al-izza, walikuwa na leo analikuwa akilea watoto wake katika hali ya heshima kabisa. Wa izzatu nafs, alikuwa na heshima ya nafsi zaidi mwanamke huyu. Tazawajaha Zubair bi Makkah fawaladat lahu iddatu aulad, alimuoa sahaba anaitwa Zubair wakiwa Makka, akazaa watoto wengi. Thumma talaqaha, kisha akamtaliki Zubair radhiyallahu anhu. Fakanat ma'a ibniha Abdullah bin Zubair, na kawa na mtoto wake ambaye anaitwa Abdullah bin Zubair, hatta kutila bi Makka, mpaka Abdullah bin Zubair akawawa katika mji wa Makka. Wa ashat 100 sana hatta amiyat wa matat. Huyu Asma akaishi muda mrefu sana, takriban miaka 100, mpaka akawa kipofu na akafa katika hali ile, radhiallahu anha. Kwa hivyo mwanamke huyu wa kwanza wa Abubakar radhiallahu anhu ambaye anaitwa Qutaila binti Saad alizaa watoto wawili, mmoja akiitwa Abdullahi na wa pili akiitwa Asma. Na Asma ni dada yake Aisha, lakini sio kwa mama mmoja, mama tofauti, baba ni mmoja. Asma binti Abubakar radhiallahu anha. Watazawaja Abubakar aidan fil jahiliya. Hii ndoa ya kwanza ambayo Abubakar radhiallahu anhu alioa, hii ilikuwa ni ndoa ya ujahilia ya kwanza ambayo ilizaa Asma na Abdullahi. Kwa hivyo kijana wa kwanza Abubakar radhiallahu anhu anaitwa nani? Abdullahi, kama tutakavyokuja kueleza katika kipindi cha watoto wake insha Allah. Na Asma ni mtoto wa pili. Na kwa hiyo Abdullahi bin Abubakar na Asma binti Abubakar ni mandugu kabisa, baba na mama, tofauti na Aisha radhiallahu anhu. Kisha Abubakar radhiallahu anhu akaoa, tazawaja Abubakar aidan fil jahiliya Umma Rumman, akaoa mwanamke anaitwa Ummu Ruman. Ummu Ruman huyu fawaladat lahu Abdurrahman, akamzalia mtoto anaitwa Abdurrahman. Wa Aisha zawjatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamzalia Abdurrahman wa Aisha zawjata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tufiyat fi hayati Rasulillah fi sanati 6 min alhijra. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Umm Ruman alizaa Abdurrahman na Aisha ambao ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu baada ya kuwa ashazaa watoto hao na akawalea, tufiyat, akaja kafa katika maisha, katika fi hayati Rasulillah, wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko hai. Fi sanati 6 min alhijra, alikufa katika mwaka wa 6 katika mwaka wa hijra kutoka Makka kwenda Madina. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabraha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kwenye kaburi lake kwa ajili ya kumtia kwenye mwanandani mwanamke huyu ambaye ni mamake Aisha radhiallahu anha, na pia vile vile ni mamake Abdurrahman ambaye anaitwa Ummu Ruman. Lakini Abubakar radhiallahu anhu alimuoa katika zama za ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika kaburi lake, wastaghfara laha, Akamwombea istighfar, akamwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanat hayyatu fi waqti hadith al-ifki, wakanat hayyatun, alikuwa hai wakati ambao ilitokea hadithi ya urongo ya kumzulia Aisha radhiallahu anha urongo kwamba amefanya uchafu. Aisha radhiallahu anha, ile aya ndefu kabisa katika kuzungumzia maisha yake kwamba alifanya uchafu, waliyadhu billah. Kumbe hadithul ifk ni maneno ya urongo iliyozuliwa na baadhi ya wanafiki waliokuwa katika mji wa Madina, Abdullah bin Ubay bin Salul akiwa kiongozi wao. Wakati huo Umm Ruman ambaye ni mamake Aisha radhiallahu anha alikuwa yuko hai, bado hajafariki wakati huo. Wa hadithul ifki fi sanati 6 min Sha'ban, na hadithul ifki ilikuwa katika mwaka wa 6 katika Sha'ban. Fa Abdurrahman shaqiqu Aisha, Abdurrahman ni ndugu kwa mama na baba wa Aisha radhiallahu anha. Shahida Badran, huyu Abdurrahman alishuhudia vita vya Badri na kupigana, wa Uhudan, na vita vya Uhud pia vile vile alishuhudia na kupigana, mal kufari, kupigana pamoja na hawa makafiri. Wadaa ila albarazi faqama ilayhi, akaita mmoja katika makufar ili aweze kupambana naye. Sasa yule aliyemuita akasimama ataka kupigana naye. Alivyosimama kupambana naye, na babake Abubakar radhiallahu anhu pia yuko pale katika kile kikundi cha kwenda kupigana katika vita vya Uhud na Badri vile vile. Abubakar radhiallahu anhu alivyoona kwamba kijana wake anaenda kupambana na mtu ambao ni adui, madha faala Abubakar, alifanya nini Abubakar? Faqama ilayhi Abubakar liyubarizahu, moja kwa moja Abubakar radhiallahu anhu kuona kwamba mwanawe ndiye anaenda kupambana na yule, akaona la, mimi ndio nina haki kupambana na huyu kafiri. Akasimama kwenda kupambana na yeye, na Abubakar radhiallahu anhu yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, matti'na binafsik, tustareheshe sisi kwa nafsi yako, tupe raha kwa nafsi zetu sisi, wewe mwenyewe kijana mdogo, wachana na baba yako apumzike, wachana na baba yako atafanya mambo mengine, lakini wewe mwenyewe tupe raha, tupe starehe katika nafsi zetu. Mati'na binafsik, wewe mwenyewe tupe starehe katika kupigana na huyu asiyekuwa Muislamu. Wakana shujaan ramian, alikuwa mwenye shujaa sana, alikuwa mshujaa sana, kisha ni udari wa kurusha mkuki na mshale. Aslama fi hadnati al-Hudaybiyah wa hasuna islamahu, alislimu wakati wa Hudaybiyah na akafanya uzuri sana Uislamu wake. Shahida al-Yamama ma Khalid ibn al-Walid, akashuhudia vita vingine vinaitwa Yamama pamoja na Khalid ibn al-Walid. Faqutila wa huwa min akabirihim, na kauawa, na wakati huo alikuwa ni miongoni mwa wakubwa wao. Wa huwa alladhi qatala mahkama al-Yamama bin Tufail alladhi kana min quwadi Bani Hanifa al-mashhurin. Na huyo Abdurrahman aliua, alikuwa kiongozi wa watu ambao walikuwa wakipigana katika vita vya Yamama, wale makufar, anaitwa Mahkama al-Yamama bin Tufail alladhi kana min quwadi Bani Hanifa al-mashhurin, alikuwa ni miongoni mwa wakubwa wa Abu Hanifa au wakubwa wa Bani Hanifa al-mashhurin, walikuwa wanajulikana katika vile vita sana. Aliweza kupambana naye na kumua kiongozi wao anaitwa Abdurrahman bin Abi Bakar, ambao ni dadake, ndugu yake Aisha radhiyallahu anha. Ndugu zangu katika imani, Abdurrahman bin Abi Bakr ambao ndugu yake Aisha radhiyallahu anha, ramahu bisahmin fi nahrihi faqatala, alimrushia mshale na mpaka kwenye shingo lake na kamuua. Sasa huyu ndio Abdurrahman bin Abi Bakr radhiyallahu anhu, ndugu yake Aisha. Wakana Abdurrahman asanu waladi Abi Bakr, yeye ndiye alikuwa ni katika vijana Abu Bakar wadogo. Wakana fihi daaba, na pia alikuwa na mwenye kuchesha, mwenye vichekesho, na alikuwa ni mtu mwenye ucheshi mwingi, na alikuwa ni mtu mwenye kufanya, anapenda mzaha sana, al-lu'b wal muzaha, anapenda michezo na mizaha kwa wingi. Kwa hivyo unakuta kwamba Abdurrahman huyu ni katika ujahilia, baada ya mama yake huyu ambaye anaitwa Umm Ruman kumzaa, alikuwa ni kijana ndio mkubwa wa Abubakar radhiallahu anhu, na alikuwa anapenda ucheshi sana. Tufia faj'atan, alifariki ghafla sana, Bimakani ismuhu Habash ala nahwi 10 amyal min Makka. Alikufa katika sehemu inaitwa Habsh ala nahwi 10 amyal, kama mita 10 kutoka Makka, si mbali sana na Makka. Pale ndipo alipofariki huyu bwana ambaye anaitwa Abdurrahman bin Abi Bakar radhiallahu anhu, kufariki pale katika sehemu ambayo si mbali sana kama mita 10 hivi. Wahumila ila Makkata, kwa sababu alikuwa hajakufa mbali sana, akabebwa mpaka Makka. Wadufina fiha, akazikwa ndani ya mji wa Makka. Wakana mautuhu sana 53, na mauti wake na kufariki kwake alikufa katika mwaka wa 53 katika hijra. Huyo anaitwa Abdurrahman bin Abi Bakar radhiallahu anhu, kijana ambao ni ndugu yake Aisha radhiallahu anha, toka nitoke baba kwa mama, ndiyo mke wa Abubakar radhiallahu anhu wa pili ambao alimuoa katika jahilia. Inshallah taala, baada ya mapumziko yafuatayo tutatizama mke wa tatu ambao Abubakar alimuoa alikuwa ni mke aina gani na alikuja akamzalia watoto gani. Inshallah usiondoke kwenye runinga yako ya kawaida ya TV Africa. Jazakallah khair.